Kabidhi gari jipya kwa Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti Dawa za Kulevya. Mamlaka hii wote mnajua kwamba mwanzo ilikuwa tume, lakini tukabadilisha sheria, sasa imekuwa mamlaka. Na mamlaka hii jukumu lake hasa ni kudhibiti mitandao mbalimbali ya madawa ya kulevya, ikiwemo na wazalishaji, wasafirishaji, wanaouza na wanaotumia. Na Watanzania mnajua toka tumeanza mapambano haya kufikia leo hii tuna miaka kama miwili. Nataka niseme yako mafanikio makubwa sana ambayo tumeyafikia. Tumekamata wazalishaji na tunaendelea kukamata wanaozalisha. Tumeendelea kuwabaini wasafirishaji kwa njia zao zote, na tumebaini kuwa maeneo ya bahari kuu, maeneo ya bandari, vituo vya mabasi, viwanja vya ndege ni maeneo ambayo yanatumika sana kupitisha dawa hizi, lakini mamlaka hii toka ilipoanza kazi zake tumeweza kudhibiti kikamilifu, na tuna idadi kubwa ya watu ambao tumewakamata na wengine tayari wameshafunguliwa mashtaka. Lakini pia tumeendelea kuwakamata wote wanaofanya biashara. Mbali ya wasambazaji, kuna kundi la wafanyabiashara ambalo wanapeleka kidogo kidogo na maeneo mbalimbali. Jambo hili nalo tumeendelea kumaliza kizazi hiki cha wasafirishaji, wauzaji sambamba na wanaotumia madawa haya. Na nyie kama Watanzania mnajua sasa angalau ukipita huko mtaani unakuta vijana wenye afya njema, wenye uwezo wa kufanya kazi zao kuliko ilivyokuwa awali. Unakuta magenge yaliyopewa majina kijiwe, kempu na maneno chungu nzima, na wote ni wale ambao tulikuwa tunaita mateja. Kwa hiyo tumesafisha hii kizazi na kazi hiyo inaendelea. Ili kuiwezesha mamlaka kufanya kazi, lazima tuiwezeshe kuwa na zana bora za kutendea kazi zao. Kwa sasa tumewapa ofisi kubwa baada ya kuwa wizara zote zimehamia Dodoma. Jengo la Wizara la Afya lote tumeipa mamlaka hii, kwa hiyo wako pale. Mbili, tumeamua kujenga maabara yetu ambayo wenyewe watakuwa wanajitegemea, wakikamata wanakwenda kwenye maabara kupima, wakigundua kama ni matumizi ya dawa wanachukua hatua. Na sheria ile iliyobadilishwa mpaka juzi mwaka huu mpaka juzi mwaka 2017 inawezesha sasa mamlaka yenyewe kupeleka kesi mahakamani wenyewe badala ya kupitia pitia maeneo mengine. Kwa kufanya hili inawapa nafasi nzuri sasa ya kuweza kudhibiti kikamilifu mtandao huu wa wanaotumia madawa ya kulevya. Lakini kwa sasa pia tumepata zana za utambuzi na utambuzi wa maeneo yetu ya makazi, utambuzi mpaka kwenye bahari kuu, na tumeshakamata meli nyingi tu. Na hivi karibuni mlisikia tulikamata meli moja ilikuwa pwani ya Msumbiji, ilikuwa inakuja Mtwara, ilikuwa na madawa mengi sana, lakini tumemudu kuwakamata kupitia vifaa ambavyo sasa tunavyo. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kupambana na hawa wote wanaoshiriki kwenye mtandao huu wa madawa ya kulevya. Na sasa ni wakati wetu kuendelea kuwapa uwezo wa kusafiri kutoka hatua moja mpaka nyingine. Kwa leo hii nakabidhi gari kwa Kamishna Jenerali, na tutaendelea na serikali itaendelea kuwawezesha kufanya kazi yao. Na jambo hili liko pande zote mbili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mamlaka zote mbili zinafanya kazi kwa pamoja. Mamlaka hizi tumeziwezesha kupeana taarifa. Mamlaka hizi sasa tunaendelea kuziimarisha, kuwapa uwezo wa wao kukamata, kuchunguza na kupeleka mahakamani. Kwa namna hiyo tutaweza kuzimaliza kesi nyingi kwa kipindi kifupi. Kwa hiyo niendelee kuwaambia Watanzania tuachane na kazi ya kusambaza, kuzalisha, kuuza na matumizi ya dawa za kulevya, kwa sababu adhabu yake ni kali na sheria kama ambavyo tumeiweka, Watanzania wote mnafahamu, hatumwachi hata mtu mmoja. Na jambo hili sasa linaendelea kwa kiasi kikubwa. Hata wale ambao walikuwa wanatumia Tanzania kama njia ya kupita, sasa hizi tumedhibiti, hakuna njia tena hiyo. Kwa hiyo Tanzania itabaki kuwa salama. Tanzania itakuwa na kizazi kilicho na uwezo wa kuzalisha mali ili kuweza kujipatia kipato. Kwa hiyo jambo hili sio la mamlaka peke yake, la Watanzania wote. Jukumu letu ni kupeana taarifa, jukumu letu ni kulinda vijana wetu, Kuhakikisha kwamba hawajiingizi kwenye matukio hayo.
Kadhalika. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba serikali hii imejizatiti kuhakikisha kwamba watu hawaathiriki na dawa hizi. Tunaomba wazazi na ndugu na jamaa ambao wana watoto ambao wameathirika na dawa, tunakuombeni sana mwalete mamlaka ili tuweze kuwarifaa katika hospitali, wasiendelee kuwa kero kwenu, ila tuwape msaada. Serikali hii imejizatiti kuwapa msaada. Msiendelee kuwapiga na kuwanyanyapaa na kuwaumiza kwa sababu ya uraibu wao. Tunaomba muwalete kwa sababu tuna dawa sasa ya kuwapa hao watoto wanaoathirika na dawa.